Ya kuweka site zao.
Wakazi wa eneo la Kalama, Samburu Mashariki sasa wanatumaini la kujiimarisha maisha baada ya rasilimali ya kijamii kuzinduliwa eneo hilo. Rasilimali hiyo inajumuisha hoteli ya kifahari itakayomilikiwa na jamii itakayojengwa kwenye hifadhi ya wanyama Kalama na ujenzi wake utafadhiliwa na serikali ya kaunti ya Samburu kwa ushirikiano na wakfu wa Safaricom na Northern Rangelands Trust kwa kima cha shilingi milioni 300.
We want to thank Nature Conservancy for the generosity to support these communities, support wildlife, and support climate change to mitigate climate change in this part of the world. We want to tell them that as county government, we will support this project 100%. We want to be partners in this. We want to make sure that our communities benefit so that those donors who made contributions generously to our people will see results that will make them happy.
We've been working together with Northern Rangelands Trust for over 10 years in northern Kenya. We are proud to partner with the county government, with Kalama Conservancy, with NRT on this project and continue our work and our mission to see people and nature thrive. It is our hope that this facility will bring increased revenue, will create jobs, will create opportunities for youth, to create increased security in the region, and to allow to have a facility where people will be able to learn from one another.
The objective of this project is really to benefit conservation, to improve lives of these local communities, and this.
Na huku miaka miwili ikisalia kwa kampuni ya uchimbaji mkubwa wa madini nchini Base Titanium kukamilisha shughuli zake, kampuni hiyo imezindua ripoti endelevu ya uchimbaji.